Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni rais wa awamu ya sita wa mabii na mabii na matrilioni na matrilioni matrilioni
Sana. Wako wapi? Wale kule.
ambayo Njombe. Sasa naomba nitaje hela tulizopata za maendeleo katika mkoa wa Njombe. La kwanza, barabara. Tumepata B 518 hela za maendeleo za barabara katika mkoa wa Njombe. Nazo zikitaja barabara ya Njombe kwenda Ludewa, barabara ya kokoto ya Changalawe haijawahi kutokea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Barabara ya Makete kwenda Isyonze Mbeya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, punguza sauti kidogo tukusikie. Unasema kwa kasi sana hatukusikii, na sisi tunaandika huku. Punguza tukusikie. Asante.
Asante sana mwenyekiti.
Endelea.
Unajua mwenyekiti, yani tuna furaha kubwa mno kwa fedha za maendeleo ambazo umekuwa ukitupa katika mkoa wetu wa Njombe, hususan kwa Tanzania kwa ujumla. Nianze tena. Tumepata mwenyekiti hela za barabara milioni 500 B, bilioni mia B, sio milioni B, B 518, tunakushukuru sana, ambazo zimekombaini Ludewa, Makete na kadhalika. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipokuja mwezi wa 8 ulituahidi kutupa milioni 600 kwa ajili ya kuweka taa katika mkoa wetu wa Njombe. Fedha hizi tumepata na shughuli za kuwekaji taa tumepata, tunakushukuru sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, ulipokuja vile vile uliahidi kule Mchuchuma na Liganga, mradi uliokwama kwa siku nyingi, serikali yako imeanza kwa kulipa fidia B 12, bilioni 12, tunakushukuru sana. Lakini vile vile kulikuwa kuna kujenga one stop center pale Makambako ambayo tumelipwa fidia juzi, wameleta hela hivi wanaendelea kulipa B 4 na milioni 600. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda kwenye maji, tuna mradi ya maji ile ya miji 28. Njombe tumebahatika miji mitatu. Tuna B, B, sema B. Sema B nyinyi watu wa Njombe. Bilioni 128 katika miradi hiyo ya maji tumepata. Lakini RUWASA tumepata bilioni 39. RUWASA tunakushukuru sana sana sana. Lakini vile vile afya tumepata B 17 katika afya na zinaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukienda kwenye elimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata bilioni 29 zinazoendelea kujenga madarasa na vitu vingine vinaendelea katika elimu. Lakini tuna B 5 kwa ajili ya kujenga VETA katika mkoa wetu wa Njombe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru sana. TASAF, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakushukuru, chombo cha TASAF kimekuwa kikisaidia masikini. Sisi Njombe tuko vizuri, tunakushukuru, chombo hiki kinafanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yote yanafanyika pia ni kwa sababu ya mkuu wa mkoa uliotupa Njombe, Mheshimiwa Mtaka, haki ya Mungu umetupa jembe, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ombi letu ni mawili. La kwanza Mwenyekiti, kuna barabara ya kutoka Kibena kwenda Lupembe Madeke. Barabara hii inaendelea na mchakato mpaka sasa. Tunaomba, na kwa sababu ilizungumzwa kwenye ilani, waendelee kuitekeleza ili watu wa Lupembe wajenge imani kama ambavyo tuliahidi kwenye ilani.
Changamoto ya pili mwenyekiti ni Mchuchuma na Liganga. Hatua kama nilivyosema ulizozichukua ni nzuri sana, ambazo tayari fidia umeanza. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ni tegemeo kubwa katika mkoa wa Njombe na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu makaa pamoja na chuma ndio ziko pale Ludewa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuomba sana. Sisi tumejipanga kama unavyoona hapa, tumejipanga vizuri. 2024 utapata majibu, tutashirikiana vizuri na wananchi wetu kuwaomba, kwa sababu miradi ipo ili tuweze kushinda kwa kishindo. Na 25 wiyena wiyena, tunakushukuru sana. Lakini kuna mambo matatu ningeomba dakika moja au mbili azungumze Mneki. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni mtu kama nilivyosema wa mabii na mabii na matrilioni na matrilioni, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Mneki, nikupe angalau uweze kumalizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto zinazosemwa katika maeneo mengi, Njombe ni miongoni mwa mikoa ambayo ina suluhisho kwenye eneo la nishati ya umeme. Rai yetu kama mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuomba kutekeleza kwa haraka mradi wa Ruhuji Hydropower ambao una uwezo wa kutoa megawati 358. Lakini pia tuna mradi wa Lumakalia Makete una uwezo wa kutoa megawati 222. Aidha, mradi wa upepo kwenye eneo la Makambako ambao una uwezo wa kutoa megawati 100. Sambamba na hilo, kule Mchuchuma na Liganga makaa ni nishati, tuna uwezo wa kutoa megawati za umeme nyingi tu kutegemea na upembuzi utakavyofanyika. Rai yetu, miradi hii ipewe kipaumbele ili kupunguza changamoto tulionayo kwenye eneo la nishati ya umeme. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa iliyotolewa hapa na Waziri Mkuu imekuwa na presentation ya kisasa ambayo tunaamini ikitumika kama nyenzo ya kuelezea utekelezaji wa ilani yetu kwenye mikusanyiko mbalimbali ya mikutano tunayoifanya kwenye ngazi mbalimbali, itachochea sana kuwaelewesha wananchi juu ya nini serikali inafanya na hivyo inastahili kuungwa mkono. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba kuwasilisha.
Tunawashukuru Njombe, tunawashukuru sana Njombe.